Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce, Bunge Prime Minister, Kenya and abroad. Ile maneno nimesema hapa, hiyo ndio wanabunge wameamua. Ukiona ya mtu mwingine, hiyo ni TikTok, hiyo tap tap. Kama uko na gift mtumie na upite. Yangu ndio ya ukweli. Point number 1. Mr. William Samoei Ruto. Oh, umeona kuna vijana juzi wamekuja wakakusumbua hapo parliament, wakakalia hizo viti na wakavaa koti ya sergeant at arm na wakakalia ile kiti ya Wetangula. Oh, nataka niambie William Samoei Ruto ya kwamba hiyo hao wenye walikuja ni wale vijana wenye unasimamaga juu ya gari unawadanganya ati nimewatengea hii, nimewatengea hii, nimewatengea hii. Hao ndio walikuja na wakakula chakula kwa parliament. Na nataka niambie William Samoei Ruto, hii round hii ni wale vijana wenye unadanganyangu kwa juu ya gari. Hivi karibuni, si vijana ushamalizana na wao. Hivi karibuni mama mboga pia anakujia. Sisi tulishakujia zetu zenye ulikuwa unadanganya ati umetutengea, kumbe kuna kitu umetenga. Umetenga mchele yenye haina chumvi, umetenga pombe ya 16,000 ndio umetuwekea pale. Hakuna kitu umetenga. Sisi tulikuwa tunafikiri pesa itakuwa huko ndani ya parliament, ya parliament. Kumbe ni mchele umetenga. Kwa hivyo mimi nakwambia William Samoei Ruto, wamama mboga pia wanakujia. Tunamaliza tu kuchukua yetu hivi, wamama mboga pia wanakujia. Wamama mboga wanamaliza tu hivi, watu wa pikipiki pia wanakujia yao. Nini ya deni ni kulipa. Sisi tulituahidi tukikujia sahihi unasema sisi ni materrorist. Materrorist mpaka unatoa wanajeshi kwa camp, unakuja wapambane na watu wa maandamano wenye wanataka haki yao, kitu yenye ulisimama tu juu ya gari na ukatuambia nimewatengea. Sasa tukikujia hiyo matengo, matengo imepotea. Sasa tukikujia matengo ni wanajeshi ndio tunaambiwa, tunaonyeshwa. Mimi nilistuka kuona mpaka mwanajeshi juu ya gari amejifunga mpaka amejivaa bulletproof, ako na bunduki ananiangalia juu ya gari hivi, kumbe ni mtu wa maandamano ndiye anafuatwa hivyo. Kumbe Alshababu hao watu wanauanga sana. Kama watu wa maandamano ndio watu wanaweza angalia hivyo, je, nini anaangaliwa aje Alshababu? Kwa hivyo kama William Samoei, kama hivyo ndio wanajeshi wanafanyaga kazi take, kumbe hao watu wanajua kazi. Hao watu walitreat watu wa nini, watu wa maandamano vizuri, na kama hao ndio wenye wanaangalianga watu wa nini Alshababu, kumbe Kenya tuko sawa. Hata sasa hivi nikilala bila kufunga mlango niko safe. Hiyo serikali iko tight. Kwa hivyo mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, sisi kama vijana tumechoka na tukasema zile vitu zenye ulikuwa unatuahidi tutakuwa tunakujia one by one. Vijana wamekujia, ukiwanyima venye umetunyima, sasa hivi umechukua magoons wengine watatu, umeongea nayo sijui State House, umesema hao ndio viongozi wetu. Na sisi tulikuambia sisi hatuna viongozi. Sisi hatuna viongozi. Wewe unatuambia umeongea na viongozi wetu. Sisi ukitaka kutuongelesha tuongeleshe kwa TikTok. Hapo ndio kiongozi wetu wako. Na kiongozi ni mimi. Mimi ndio niko TikTok. Ukiingia TikTok uone nywele sauce, tap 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 mara mingi nikuweke juu, tuongee live. Mimi ndio mkubwa wa Gen Z. Wewe bado unaita mtu una tumbo kubwa kama tumbo ya Mudavadi, unakaa nayo State House ati mkubwa wa Gen Z. Mkubwa wa Gen Z wapi? Na mimi ndio mkubwa wa Gen Z. Mimi ndio, na ukitaka kunipata, nipate kwa TikTok. Hakuna mahali pengine unaweza nipata. Hata YouTube hatutaongea. Tutaongea tuna wewe TikTok. Hapo mahali tunakutanaga na Charlene Ruto. Na mimi nashangaa na William Samoei Ruto. Sasa Kenya William Samoei Ruto ametunyang'anya kazi zote. Alitutengea, amekataa kutulipa. Sasa hii ukienda upande wa kanisa, bibi yake ndio pasta mkubwa Kenya, ameshinda hata Ezekiel. Lakini shida ya bibi yake, kanisa zake zote ameweka pochi la biashara. Hakuna kureverse sadaka. Vitu za Ruto hakuna yenye unaweza reverse. Pochi la biashara. Sasa hii unaangalia Charlene Ruto kwa TikTok amedominate kila mahali. Unapata yeye pia anadance hapo na kinyasa ndogo. Ati mimi msabibu ni baba mkulima. Sasa sisi ndio ati baba yake ni mkulima, yeye ni msabibu. Sisi ndio masabibu yako. Sisi tunakuambia Charlene Ruto, Wewe si msabibu. Msabibu gani na baba yako anatupiga na tear gas? Ala, William Samoei Ruto anatafuta wenye walienda maandamano. Anasema ati atawakujia yeye alienda maandamano Eldoret. Shika Charlene Ruto weka ndani. Ukishashika Charlene Ruto nikujie. Lakini kama hujashika Charlene Ruto usikuje. Na mimi nataka nikwambie William Samoei Ruto, umejua wewe tulikupea uongozi, sasa unaona wewe ndio kiongozi wetu. Sasa unaweza tudhulumu. Hatunatuambia ati mwenye alionekana ati kama kamera ilikushika, nitakujia mimi mwenyewe, wewe mwenyewe. Tunataka Sabasaba, tunakutoa kwa kiti. Sasa umebaki na siku moja, siku moja na nusu ukiwa president. Siku ya Sabasaba tunakuja kutoa, na siku ya Sabasaba tena Raila atakuwa kwa maandamano. Kwa hivyo raundi tunakuja kutoa. Kwa hivyo wewe kama unasema unatukujia, unakujia mwenye picha ilishika akiwa sijui State House sijui wapi parliament. My friend, ngoja kwanza tukutoe alafu kuja ukiwa raia. Hiyo kuja tu ukiwa raia. Kuja na mbogi yako yote, bora tu usibebe polisi. Kuja tu peke yako. Hakuna venye unaweza rutishia ati sijui nitakujia wenye walionekana. Wenye walionekana, hao watu walikuwa wanakuja kudai deni yao yenye uliwaahidi juu ya gari. Ati nimetenga, nimetenga, nimetenga. Kumbe kuna kitu ametenga, kitu ametenga, amepika mchele yenye haina chumvi ameweka state parliament. Wabunge wanakula. Hiyo ndio kutenga ametengea vijana. Kama sisi umetutengea mchele yenye haina chumvi, mama mboga umemtengea nini? Na watu wa bodaboda umewatengea nini? Juu wao pia kwa njia wanakujia zao.